Mpo baridi. Sio kweli, ampo hivi tunajua bwana. Ampo kweli, sio kawaida. Mbona mzee umekonda hivi?
Hamna, mimi niko fresh yani, mimi niko fresh ndo kawaida yangu yani.
Haya mzee wanasema mmekula 1-0.
Kama kawaida kumfariji mgonjwa, hawezi mgonjwa kunamwambia utakufa, mgonjwa lazima umfariji.
Mgonjwa unaona.
5 kwa nakufa wao 4 kama kawaida yetu. Kwenye ligi wa goli moja.
Kwenye uwanja mzuri mmeshinda kufunga hata goli moja. Kwenye viwanja vya mkoani mtafunga goli 4.
Hatujali uwanja. Timu nzuri haichagui uwanja, timu nzuri popote inashinda. Wao wameshinda leo hapa nyumbani kwenye ligi kama msimu uliopita kwenye FA kama kawaida. Tunawapiga goli 4, shughuli inaisha.
Bwana kiongozi, madhaifu uliyoyaona leo kwa Simba yako yalikuwa nini mpaka mkakosa matokeo?
Mimi udhaifu sijauona isipokuwa tu game. Game ina matokeo matatu: kufungwa, kusuluhu na kushinda. Kwa hiyo ilikuwa upande wao. Mimi mambo ya uchawi, mambo ya nini siamini. Na siamini, naamini kwamba game ilikuwa wao Yanga, kwamba walipangiwa washinde, wameshinda. Basi. Lakini sisi hatukati tamaa kwamba target zetu bado hazijafeli. Si target yetu kwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu na kuchukua ligi ya FA. Shaelewa? Bado target yetu bado iko kwenye haijafeli.
Yanga na Simba mmepishana pointi 3. Yaani unaposema ubingwa wakati mtu yuko nyuma yenu kwenye mkia.
Wewe unaamini Yanga atachukua ubingwa?
Mimi nakusiza wewe leo nakuhoji wewe
Sisi tunachukua, sisi tumebakisha pointi 3. Sisi tumebakisha pointi 3 kuchukua ubingwa.
kwamba matokeo ndio yamekuwa hivi. Yaani ile sura ya ubingwa bila kufungwa na Yanga, uone imeingia dosari ubingwa
Hiyo kawaida tu. Leo sasa leo umeona Yanga wameshinda, lakini Yanga leo ndo furaha yao iliyobaki. Furaha Yanga iliyobaki kuifunga Simba.
25.
Tunachukua ubingwa. Sisi target zetu bado zipo.
Funga.
Target zetu bado zipo kuchukua ligi, kuchukua na FA. Bado zipo. Tunaenda kutangaza ubingwa Mwanza, tunachukua FA tarehe 25. Kwa hiyo target zetu bado zipo.
Sogea kilingeni, sogea kilingeni, sogea kilingeni.
Timu kubwa kabla kama hujachukua ubingwa.
Wewe mshachukua ubingwa.
Tushachukua ubingwa ndio.
Shangazi, nilikuwa nakutaka wewe. Nilikuwa nakutaka wewe. Nilikuwa nakutaka wewe. Eh bwana, panapokuwa na Simba pakosi meremere. Haya ndo mambo meremere. Mama yake wewe ni shabiki wa Simba. Kwanza pole.
Kawaida tu.
Sio kawaida bwana kufungwa bwana.
Kawaida.
Wewe hujui kama mpira una matokeo matatu?
Lakini sio kufungwa na mtani jamani, au uongo?
Ni kawaida tu, si mabingwa kawaida.
Tungefungwa na mtani afu mtani angetangaza ubingwa ingetuuma. Lakini hata msimu uliopita mtani alitufunga, lakini tukachukua ligi, tukachukua FA.
Ampati off tarehe 25 sasa kama ameanza kuwajulia.
Hatuna hofu.
Bana, wanakuambia ujinga wakati wa kwenda.
Hatuna. Bakurudi njia.
Kwa hiyo sasa unakwambia Kigoma mambo poa.
Mambo yani hivi.
Bie.
Leo kwa uonoko wa mpira leo kulikosekana nini leo upande wenu?
Hamna, mpira una matokeo.
Leo, yani leo yani
Yani kawaida tu mpira, mistake one mistake one goal.
Didier Gomes tangu amefika Tanzania amefungwa michezo miwili tu nje ya ardhi. Kafungwa na National Al Masry, kafungwa na Kaizer Chiefs South Africa. Kwa mara ya kwanza wanaomchanja ni Yanga.
Sawa, tumekubali.
Amekubali?
Ndo mpira ndio.
Unajua, umesikia mkuu, kuna kitu kimoja. Ni kocha mzuri, ana CV nzuri, alipotukuta na alipotupeleka na hadi leo tunacheza na watani wetu, anahitaji pongezi. Ila tu kikubwa mistake tu ambayo ilitokea kwenye benchi la ufundi, umeona bwana? Ndio imetukosti hiyo. Lakini naamini mpira bado unaendelea.
Shangazi.
Kupoteza mechi ya leo haimaanishi Gomes mbovu.
Maanangu kwenye takwimu alikuwa hajapoteza mchezo hata mmoja, lakini ameweza kupoteza na Yanga.
Ndo mpira huo.
Au sio?
Sawa, kocha mzuri lazima upoteze.
Haya.
Huwezi kuwa fundi kama hujui kubomoa.
Huwezi kuwa
fundi kama hujui kubomoa.
Bwana mamdogo, njoo mama njoo. Mbona hasira? Mbona hasira? Bwana we. Wanasema mama mu. Sogea na swali lako la mwisho la kwenda kumaliza. Nani anashika mkono? Mama mu huyo, mama kapendeza aga Simba yao hiyo na Yanga yao. Mama yangu anasema hamna bahati na maraisi. Hayati JPM mara mbili. Mnapigwa na Kagera, mnatobolewa tobo. Mjomba una haraka. Lakini pia mnafungwa hapa hapa na Bernard Morrison, JPM akiwepo hapa hapa. Na leo mama yetu anashuhudia Simba anapoteza mchezo. Nyinyi na marais hamna bahati au nini?
Hamna, kama tulivyosema tu mpira ni mchezo wa bahati. One mistake, one goal.
Simba amefanya mistake Yanga. Mama mdogo, hongera kwa ushindi.
Asante sana.
Mama yangu, siri ya mafanikio nini leo?
Sisi tuko vizuri. Kila siku nawaambia bila makando kando ya marefari Simba achomoki.
Lakini leo tumeonewa na marefa hao hao.
Leo mmeonewa
Sana sana, marefa wametumaliza. Refa katumaliza. Refa katumaliza leo. Katumaliza. Penalty zaidi ya 4 Zaidi ya 4.
Zaidi ya 4.
Sikiliza.
Naambia zaidi ya 4 huko.
Mimi kwanza la kwanza hapa nitachukua ofa hii kumwomba radhi mume wangu. Aliniambiaje?
Mume huyo?
Mume wangu ambaye nitakukunguta nje na ndani.
Unaomba radhi. Anasemaje?
Mume wangu ambaye nitakukunguta nje na ndani.
Akiwa na maana gani?
Leo nimemkunguta mume wangu ni Simba, mimi Yanga.
Mimi mgeni.
Ehe, sasa basi. Leo nimemkunguta yeye. Tumekungutana na isitoshe Manara asipende kuwadanganya mashabiki wake. Mpira dakika 90. Mimi waliniambia kwamba oh, Mamudi usiende uwanjani, tunakupiga tatu. Sasa leo nimewapiga kimoja. Tukutane Kigoma. Hii mimba aliyoibeba ataenda kuzalia Kigoma.
Odo unasemaje?
Mpira dakika 90 tutaenda kukiona.
Sawa. Sawa. Mimi nawasubiri Kigoma na manesi wa Kigoma wajiandae kupokea mtoto wetu.
Sasa Odo wanasema kwamba nyinyi mnashinda dhidi yao lakini ubingwa wanachukua wao.
Sawa, mimi niliwaambia mpira dakika 90 hawezi kutangaza ubingwa juu yangu, na nilikwambia ni mechi iliyopita. Walichukua pointi moja mbele ya yule shati lao. Sasa leo hayupo kaka golikipa.
Shati nani huyo mgeni?
Yule golikipa wao waliomchukua akaenda kumweka kwa, anampa hela, anamuonga, anamfanyia vitu vya ajabu, atufanya mambo ya ajabu. Ile pointi moja wamechukua kwa Mnata sijui wanamjua wao.
Kina MC, kina MC, kina MC, kina MC.
Sijui. Wao ndo wanamjua, simjui ndio.
Kwa hiyo kulipa wao kumbe. Kwa leo amekashikala mmeshinda. Kigoma akifungwa shikala itakuwaje? Shuka pia.
Itakuwa burudani tu.
Afungwe.
Afungwi.
Afungwe.
Afungwi.
Afungwe. Haya, neno moja kwa wana Yanga wenzio.
Naambia wana Yanga wapige kelele. Tukanywe bia baa zote. Tufunge mtaa leo.
Pia zimeshushwa bei. Odo yake wenzao wanasema tarehe 25 mnafungwa tena. Wewe una amfungwe.
Kufungwa hatufungwi, na nawaambia mashabiki wa Simba wakaze moyo, atulie, ubingwa wetu na tunachukua tena FA.
FM mnachukua tena.
Tunachukua.
Vipi hali vipi?
Tunachukua, yani chombo tunachukua, hatuna wasiwasi.
Tena.
Hatuna wasiwasi. Si ndo Simba ndo mabingwa wa si mabingwa wa nchi.
Unajua mamdogo una jeuri wewe.
Na jeuri mimi naiamini timu yangu. Mimi naiamini Simba. Simba baba lao.
Kigoma utakuwepo?
Nitakuwepo.
Nakutafuta. Unasemaje mkali? Jina lako nani?
Shevchenko, Shevchenko mwanangu, Shevchenko.
Huyu ndo alihamia Simba kipindi fulani, sio?
Asijamia Simba. Ah, mimi siwezi kuambia Simba. Ila niliongea ukweli, sio niseme wewe sinisikilize.
Wewe kwa maktaba sio huyu. Wewe sio huyu.
Niliongea ukweli, walichezaga vizuri siku na leo Arabu wali hali.
Namba yake ninayo. Eh bwana, mambo vipi mkali?
Mambo shosho.
Haya, matokeo ndo kama hayo. Nyinyi mna pointi 3 na ushindi wa goli 1. Nini kilikuwa siri yenu kupata matokeo leo?
Yetu sisi kwanza tulimheshimu mpinzani wetu, hatuna bla bla, wale kuja na matokeo kama ulikuwa unafuatilia.